Ambwene Yesaya.
Yes.
AY.
Niambie.
Hongera sana kwa tukio kubwa la uwepo wa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenye tukio la miaka 30 ya SUGU katika muziki. Kitu ambacho tumeona ni kitu kikubwa na walio wengi walikuwa hawaamini, lakini ikawa ndoto ilikuja kuwa true. The Dream Concert. Wazo lilianzaje? Tumeona mmekuwa kipaumbele kumsupport your brother SUGU.
Okay, wazo ambalo ilikuwepo ni kwamba kila mmoja alimuita individual, yani mmoja mmoja akawa anamuelezea jinsi itakavyokuwa. So mimi kwa kwangu alivyoniambia nikamuuliza hii show inaitwaje? Itaitwa Dream Concert. Akasema kweli kama ni dream maana yake tunaota hii. Mama atakuja, atakuja, akanielezea elezea, na kweli kila kilichofanyika pale ndio the way ambavyo alituambia mwanzo. Kwa hiyo baada ya pale process ya pili ni kwamba ilipangwa tarehe ya kwanza ikashindikana, ikapangwa tarehe ya pili ambayo ndo leo. Alafu kitu kingine ni kwamba tukaanza mazoezi, na kiukweli nimependa jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya mazoezi. Tulikuwa tunashikamana. Kila show ya mtu tunapanga wote. Hapa fanya hivi, watu wa bendi fanya hivi. Yani kulikuwa kuna umoja wa hali ya juu. Kwa sababu lengo letu ni kuwa tufanikishe kitu kifanikiwe. Na yule ni kaka yetu ametuinspire sisi watu wote na watu wengi sana, wasanii wengi sana. Kwa hiyo tulijitolea kiukweli kwa hali na mali mpaka imefanikiwa.
Sawa, ilianza kama ndoto, sasa imekuwa true kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akahutubia taifa akiwa kwenye jukwaa ambalo tumeamini kwamba ni jukwaa la muziki, lakini zaidi kwenye upande wa hip hop kwa sababu ya uwepo wa SUGU. Heshima hiyo kitaifa tuitafsiri vipi, kuanzia muziki kuwa ni uhuni mpaka kuwa muziki biashara ambayo inawaheshimisha wasanii akiwemo AY na wengine?
Yeah, heshima hii inakujaga kwa sababu lazima tuitengeneze sisi wenyewe binafsi. Unajua kabla mtu hajakuheshimu inabidi wewe mwenyewe ujiheshimu pia. No? Na umeona jinsi ambavyo hata wabunge wengi ambao wanatoka wanaingia bungeni ni watu wa hip hop zaidi. So kiukweli ni kwamba hii heshima tuliyopewa na Mheshimiwa Rais ni heshima ambayo hata sisi wenyewe, na ulimsikia akiongea. Anasema amesikiliza pale nyimbo zetu zilivyo, lyrics zinavyokaa. Kwa hiyo ni kuwa mimi kwa mimi binafsi nimeona hivi vitu vyote haviji mpaka Mheshimiwa Rais, kwa sababu hakujawahi kutokea rais anatoka Ikulu na rais anayeongoza nchi anaenda kwenye event kama hii, especially ya hii za hip hop. Mara nyingi ni watu wanaenda Ikulu kuperform, au kama kuna event ya kimataifa, ya kitaifa, wana watu wanaenda na perform. So hichi kilikuwa ni kikubwa na ametuheshimisha. Na sisi kwa sababu tunajiheshimu na jinsi ambavyo tunafanya kazi zetu kiheshima zaidi, nadhani ndio maana aliona inafaa kutusupport.
Kabisa. Na zaidi Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake amesisitiza juu ya upendo miongoni mwa wasanii. Tukasema upendo ni kitu ambacho inabidi tukipreach pakubwa sana, ikiwezekana kila anayeona mafanikio ya muziki aone ni matokeo ya upendo. Alivyozungumzia upendo binafsi kama AY, ulielewa katika sura ipi, ikiwa yeye ni miongoni mwa wasanii ambao mnashirikiana vizuri na wasanii wengi kwa kiasi kikubwa?
Okay, kitu ninachofurahi ni kwamba ndio maana wakati tunaongea nimeanza kusmile kwa sababu kulikuwa kuna Clubhouse siku moja kama 2 weeks ago nilipata nafasi ya kuongea kama uliona. Niliongelea upendo. Watu watasema umoja, kushirikiana, sikufanya nini, lakini kama hakuna upendo hatusogei. Kwa hiyo kitu alichoongea Mheshimiwa Rais ni kwamba nikasema hata mimi nilisha kukiongea, na kwa hiyo maana yake nilikiona katika jicho lingine. Watu wanasema wasanii hawana nini ushirikiano, unabidi kutengeneza umoja wa wasanii. Umoja hauwezi kuja bila upendo. Mnaweza kuwa na umoja lakini hampendani. So hicho ni kitu ambacho tunakipreach kwa sasa hivi na vizazi vingine ambavyo vinakuja. Na upendo ni kwamba sio upendo eti wa kusalimiana au sijui kufanya collab na nini. Kuna upendo wa aina nyingi. Unaweza ukaletewa kazi, endorsement, tangazo la biashara, umeshindana nao bei, msuggest mtu unaona, washauri hao watu.
Nadhani okay.
Sasa huo ndio upendo wenyewe sasa.
Kama support.
Hiyo ni kusapotiana. Yaani ukiona kama kitu kuna nafasi ya mtu mwingine mweke, ndo tunasogea wote.
Sawa, speaking of ndoto, ulikuwa na ndoto kubwa ya kuwa rubani na tukaamini ulipofikia uko katika nafasi nzuri sana ya kuifikia, kwa maana uko unaweza kupata pesa nzuri kujiongoza kufika ambako unatamani kufika. So far imeshafika pale ambapo unaweza kupata nyota zako tatu begani,
No, hiyo ni moja ya ndoto yangu, kwa hiyo bado naiota, lakini na uhakika nitaitimiza. Yes.
lakini uko kwenye process tayari.
No. Yani vitu vingine hivyo ni vya binafsi mimi mwenyewe, you know. Yeah.
Sawa. Mwana FA alivyokuja akasema, tulikuwa tumesemana, akasema yani AY anajipenda sana. Hebu mtazama anavyotembea.
Na nasema hivyo.
FA alikuwa unapita akasema hebu muone kijana anajipenda sana huyu kijana.
Mzee hajaacha mwenyewe. Ananibomoa.
Tukasema FA na AY ni kati ya pair ambayo tunahitaja kama tafsiri ya upendo. Mmekuwa mkisolve vitu katika namna ambayo hatuoni mkisigana sigana. Ninyi tujifunze nini kwenye ushikaji wa FA na AY mpaka kufika leo hii, urafiki wa miaka mingi?
Okay, ni kirahisi sana. Yaani just tambua kama kuna yin and yang, tunajiitaga yin and yang. Wengine wanaita Masawe na Kimario, sijui Suncha na Kapeto, sisi lakini yin and yang. Yin and yang maana yin and yang maana yake ni kwamba tambua kuwa kuna vitu naviweza, kuna vitu haviwezekani. Siwezi kuvifanya. Yeye anaweza vitu fulani na kuna vitu fulani hawezi kuvifanya yeye, mimi naweza kuvifanya. Ndio hicho tulichokubaliana tu. Yeah. Na kwa sababu tuliishi maisha yani kama yanafanana fanana. Yeah, yani ndio maana vitu vingi tunakuwa tunaweza kuelewana. Kwa hichi sikiwezi FA ifanye. Na hichi FA haiwezi bana, wewe njoo unisaidie.
Basi sawa.
Kwa hiyo tunafanya hivyo tu.
Tumeshukuru sana nafasi yako. Neno kwa wale ambao wanatamani kupata kazi mpya kutoka kwa AY. Lini unakata kiu ya shabiki ambaye anatamani kuisikia?
Sasa hivi bado tuko na master, lakini anytime nabutua.
Okay.
Yani nilisema mwaka huu silali. Bwana nakuwa nabutua vitu. Sasa hivi tayari nishatengeneza audio, bado videos and then we go to go. Yeah man.
Zile project kubwa kubwa, EP, album na nini?
Ah, mimi sifanyi hivi.
Kwa nini?
Yaani mimi niko na njia zangu zingine.
Ambazo ni siri kibiashara.
Huwezi kuona nini. Yaani njia zangu zingine kabisa bro.
Kabisa. Shukrani sana bro.
Haya mara cheers.
Pamoja.
Haya.
SUGU moto chini, SUGU moto chini, SUGU moto chini. SUGU moto chini, SUGU moto chini, SUGU moto chini. SUGU moto chini, SUGU moto chini, SUGU moto chini. SUGU moto chini, SUGU moto chini, SUGU moto chini. Ah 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 ah. Ni moto chini. Ni moto chini. SUGU moto chini, SUGU moto chini, SUGU moto chini. SUGU moto chini, SUGU moto chini, SUGU moto chini.